Habari zenu watu wa Mungu, namshukuru Mungu sana kwa neema yake ninavyozidi kuendelea. Lakini leo hii nimekuja kwa habari njema. Kwanza kwa wote wasiojua kazi yangu, mimi hapa ni fundi kushona nguo za kike aina zote, fundi kushona nguo za kike aina zote. Na sasa nimependa tu kwamba nianze kufundisha ufundi, na ufundi wangu sitaanza chini sana kwamba kukanyaga labda kufanya nini, kutunga uzi. Mimi ufundi wangu nitaanza kwenye kukata nguo kabisa, lakini nitaanza na zile level za chini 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 kabisa, yani hatua za kwanza ambazo fundi, mtu kama unataka kuwa fundi unatakiwa uanze nazo, hizo ndizo nitakazoanza nazo. Basi mafundisho yangu au masomo yangu nitakuwa narusha YouTube kwa jina la akaunti yangu inaitwa Anastazia Asmas, ni Anastazia Asmas. Sawa, nashukuru dakika. Ni Anastazia Asmas, nitarusha huko masomo yangu. Na niseme tu kwa mtu ambaye unaweza ukaona masomo labda wewe ukutaka kipengele hicho, unataka kipengele kingine, unaweza tu ukawa una comment, itanisaidia mimi kujua ni wapi ambapo nikusaidie, ni wapi ambapo nielekeze ili tuweze kwenda sawa. Na nitajitahidi kwa namna zozote niweze kuelekeza vizuri, kwa sababu matumaini yangu au lengo langu kabisa ni kutaka watu wengi wajue ufundi. Wajue ufundi, kwa sababu ufundi kiuhalisia kama tu utajitambua, utafanya tu kazi kwa bidii na utakuwa na namna nzuri katika matumizi, basi ufundi ni kazi ambayo kwa shughuli hizi ndogo ndogo na yenyewe ipo kazi ambayo unaweza ukaifanya na ikakusaidia kupata mahitaji muhimu kama chakula, mavazi, maradhi, mambo kama hayo. Kwa hiyo karibuni sana. TikTok unaweza nikawa narusha kidogo kwenye akaunti yangu ya Anastazia Asmas. Nazo mbili TikTok kwa akaunti zangu. Sasa nitaanza, kuna akaunti yangu moja hivi Anastazia Asmas, nimeweka picha yangu kabisa. Basi huko ndo nataka nianze kurusha hizo clip ndogo ndogo za ufundi, lakini YouTube ndio itakuwa sana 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 sana. Na tumai kuanza kwenye tarehe 20 au 21, kwa sababu kuna mambo nataka niwekeweke sawa. Nikishaweka sawa basi tutaanza. Karibuni sana wanafunzi wangu wote mnaotaka kujifunza, mimi niko hapa kwa ajili yenu.